Dunia ina historia kubwa sana. Watafiti wanasema kwamba umri wa dunia ni zaidi ya miaka bilioni 2. Hakuna anayejua ni nani aliipa jina dunia. Sayari ya dunia ni sayari ya tatu na ndiyo sayari pekee kati ya sayari 8 ambayo jina lake lilikuwepo hata kabla ya Mungu. Sayari nyingine ni pamoja na Mercury, Venus, Dunia, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus pamoja na Neptune. Wanasema kwamba miaka hii ya sasa ya karne ya 21 ndiyo miaka ambayo dunia iko salama zaidi kuliko miaka mingine yoyote. Ndiyo karne ambayo dunia iko salama zaidi kuliko karne yoyote tangu dunia iumbwe. Hapo kale kulikuwa na vita kubwa. Hapo kale kulikuwa na magonjwa makubwa. Hapo kale kulikuwa na mauaji makubwa. Kulikuwa na unyanyasaji mkubwa wa kibinadamu, hali ambayo kwa sasa imepungua kwa kiasi kikubwa sana. Ndiyo maana wanasema miaka ya leo ndiyo miaka ambayo dunia iko salama zaidi kuliko miaka mingine yoyote tangu dunia iumbwe. Hapo kale makundi mengi sana kutoka kila kona ya dunia yalianzishwa kupigania ardhi zao. Yalikuwepo makundi na himaya nyingi pia kupigania mipaka na himaya zao dhidi ya wavamizi. Kwa upande wa Afrika ikiwemo Tanganyika, kulikuwepo na himaya nyingi sana. Hizi ziliamua kusimama kidete kuhakikisha zinalinda mipaka yao dhidi ya wageni. Kulikuwa na himaya ya Wahehe kutoka Iringa. Hii ilikuwa ni chini ya kiongozi mashuhuri Chifu Mkwawa Mnyigumba. Kulikuwa na himaya ya Wangoni kutoka Ruvuma. Hii ilikuwa ni chini ya Zwangendaba Kazigunda. Kulikuwa na himaya ya Wanyamwezi kutoka Tabora. Hii ilikuwa ni chini ya Chifu Isike, pamoja na himaya nyingine nyingi sana zilizoipigania Tanganyika na mpaka baadaye kufikia kuwa Tanzania iliyo huru chini ya Mwalimu. Katika Afrika pia kulikuwa na himaya nyingi sana kubwa. Kulikuwa na himaya kubwa zaidi ya Songhai kutoka nchini Cameroon. Hii ilikuwa ni chini ya kiongozi Mfalme Soni Ali katika miaka ya 1400. Kulikuwa na himaya ya Aksum kutoka nchini Ethiopia. Hii ilikuwa chini ya kiongozi Mfalme Ezana katika miaka ya 1000. Kulikuwa pia na himaya ya Mali kutoka nchini Mali. Hii ilikuwa chini ya viongozi mbalimbali wakubwa akiwemo Abubakari wa pili, Musa wa pili wa Mali, Kasa, Karifa, Muhammad bin Gao na wengine wengi sana. Na hii ilikuwa ni katika miaka ya 1200 mpaka 1400. Kidunia pia kulikuwa na himaya nyingi sana kubwa. Zipo zilizokuwa na lengo la kulinda na kupigania mipaka yake, na zipo pia zilizokuwa na lengo la kunyanyasa na kupora umiliki wa ardhi ya himaya nyingine. Baadhi ya himaya kubwa zilizokuwepo hapo kale ni pamoja na himaya ya Warumi kutoka Italia, himaya ya Uingereza kutoka nchini Uingereza, himaya ya Warusi kutoka nchini Urusi, himaya ya Waturuki kutoka Uturuki, himaya ya Ottoman kutoka Uturuki pamoja na himaya ya Mongoli. Hii ilikuwa ni kutoka mashariki mwa Asia. Genghis Khan alikuwa ni kiongozi na mtawala mkuu wa himaya kubwa zaidi duniani katika karne ya 12. Hii ilikuwa ni himaya ya Mongoli kutoka nchini Mongolia mashariki mwa Asia. Khan anafahamika kwa mambo mengi sana yakiwemo mazuri pamoja na mabaya. Alikuwa ni mtu katili, alikuwa ni mtu muuaji na alikuwa ni mtu aliyependa kuona cha kwake kinakwenda na cha mwingine kinakufa. Khan alizaliwa mwaka 1152 huko Mongolia na anatajwa ndiye mwanzilishi wa taifa kubwa la Mongolia mwaka 1206 lenye idadi ya watu milioni 3 kwa sasa. Genghis Khan, shujaa jasiri aliyeishi katika karne ya 12, aliweka msingi wa ile iliyokuja kuwa miliki kubwa ya Mongolia. Ikiwa sehemu ndogo eneo la miliki hiyo, leo Mongolia imezungukwa na nchi ya Urusi na China na ni mojawapo ya nchi yenye watu wachache zaidi duniani. Inaelezwa kwamba katika utawala wake ndani ya himaya ya Mongolia kuanzia mwaka 1206 mpaka anafariki dunia mwaka 1227, alikuwa amefanya ukatili mwingi sana, na kupitia jeshi lake kubwa alilokuwa nalo katika himaya yake, Khan alikuwa amesababisha vifo vya zaidi ya watu milioni 40, na hii ilikuwa ni katika himaya nyingine mbalimbali zikiwemo himaya kutoka China na kwingineko Ulaya pamoja na Asia. Khan anatajwa kuwa ni mmoja kati ya viongozi wachache duniani waliosababisha vifo vingi sana vya watu wakati wa utawala wao. Khan alifariki dunia mwaka 1227 huko nchini kwake Mongolia alikozaliwa. Inaelezwa kwamba pia hata mahali alipozikwa Khan hakuna aliyepajua. Ilipangwa kuwekwa kuwa siri sana. Hakuna aliyetakiwa kujua Khan kazikwa katika eneo gani. Na ili kuhakikisha kwamba jambo hilo linabaki kuwa siri kubwa, hata zaidi ya watu 2000 waliohudhuria msiba wake pia wote walitafutwa na kuuawa. Hakuna aliyekuwa anatakiwa kufahamu ni wapi mfalme huyo Khan alipozikwa. Historia imeandika kwamba baada ya Khan kuzikwa mwaka 1227 huko Mongol, sehemu alipozikwa ulipitishwa mto ili kuhakikisha kwamba hakuna atakayefahamu ni wapi kiongozi huyo amezikwa, lakini baadaye siri hii ikafichuka. Mto huu bado upo mpaka leo nchini Mongolia, unaitwa Mto Onon. Ordos ni mji maarufu katika eneo la Mongolia huko Asia, huku kukiwa na maeneo mengi ya kihistoria yanayoelezea historia, yanaelezea pia viongozi pamoja na imani ya watu wa eneo hilo, ikiwa ni njia ya kudumisha mila pamoja na tamaduni zao. Hekalu moja lililopo katika mji huo limekuwa kivutio kikubwa kwa maelfu ya watalii na wafuasi wa kiongozi kutoka Mongolia ambaye alitawala zaidi ya miaka 800 iliyopita. Kiongozi huyu wa Mongolia Genghis Khan amekuwa katika hekalu hilo linaloonyesha umaarufu wake, na hii ni kutokana na tabia zake wakati wa vita mbalimbali. Historia inaonyesha kwamba Khan, maarufu katika eneo hilo kama Temujin, inakadiriwa aliua zaidi ya watu milioni 40 katika mwaka 1207 hadi mwaka 1227 katika mapigano na zaidi ya mataifa 40 katika eneo la mita za mraba milioni 12. Lakini kwa watu wa jamii hiyo ya Mongolia na makundi mengine ya kijadi kaskazini mwa Asia, wanajivunia Genghis Khan aliyekufa miaka 800 iliyopita na kuendelea kuwa mtu wa kuheshimika na mfano wa kuigwa. Pembeni mwa sehemu ulipohifadhiwa mwili wake katika mji huu wa Ordos kumejengwa minara ya Genghis Khan na kila aina mbalimbali, ambapo wafuasi wake wanaenda kuabudu na kutoa sadaka. Aidha, pia sanamu zake zimekuwa maarufu sana katika nyumba za watu pamoja na majengo ya umma. Sehemu moja inayokuwa kwa kasi sana katika jiji lile imepewa jina kutokana na maisha yake, huku wengine wakifichua kwamba Khan anaabudiwa na kuchukuliwa kama mungu katika maeneo hayo. Wafuasi wake wamekuwa wakiamini kwamba watabarikiwa kwa kutembelea maeneo hayo. Mbali na wafuasi wake kutembelea na kuabudu, pia hutoa maombi yao kwa masuala mbalimbali yanayowakabili wakiamini kupatiwa ufumbuzi. Lakini pia katika hifadhi hiyo kuna vifaa mbalimbali vilivyokuwa vinatumika wakati huo kama vile vyombo, silaha, nguo na nakala za ripoti mbalimbali. Mlinzi wa kike katika eneo hilo anaitwa Wiga Kaki anasema kwamba Genghis Khan alikuwa ni mtu mwenye siri sana kiasi ambacho hakukubali kupigwa picha. Anasema picha pekee iliyopo katika makumbusho hayo ni ile iliyochorwa kwa kuzingatia muonekano wake ulivyokuwa kutokana na maelekezo yaliyokuwa yametolewa na wasaidizi wake mara baada ya kufariki dunia. Kaki anaeleza kuwa hifadhi hiyo ya mwili wa Khan inapokea wageni kuanzia 2000 mpaka 8,000 kwa siku katika vipindi tofauti. Naye mmoja wa walinzi 30 wanaolinda eneo hilo usiku na mchana, Jilan Bayen mwenye miaka 56, anasema moja kati ya kazi zao ni kuhakikisha kwamba hakuna mgeni anayepiga picha ndani ya hekalu hilo. Pia mlinzi huyo aliyefanya kazi ya ulinzi katika hekalu hilo kwa zaidi ya miaka 10 anasema pia wamekuwa na kazi ya kuwasha mishumaa katika eneo hilo na kulinda funguo na vitabu vya Genghis Khan vilivyokuwa vimehifadhiwa. Anasema yeye na wenzake wamekuwa wakilipwa yuan 4,000 kwa mwezi, ambazo ni sawa na shilingi za Kitanzania milioni 1,300,000 kutokana na kazi hiyo ya ulinzi. Anaitwa Genghis Khan, muasisi wa taifa la Mongolia, na anatajwa kuwa ndiye shujaa nambari 1 katika bara la Asia katika karne ya 12.
Mimi naitwa Felix Mwenda. Tukutane Jumamosi ijayo.